Nitazungumza mambo machache kabla ya kumkaribisha makamu wa rais azungumze na nyinyi. Rais Magufuli, mgombea wa CCM, jana alikuwa mkoa wa Tabora katika baadhi ya wilaya za mkoa wenu, na mgombea huyu wa CCM jana aliwaambia Watanzania eti wasichague wagombea urais ambao yeye amewaita eti wagombea waongo, matapeli, wanaotoa ahadi za uongo. Sasa mshikaji wangu pale amesema yeye ndio wa kwanza kusema uongo. Nimesimama kuwakumbusha kwa muhtasari uongo wa Magufuli na uongo wa CCM wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Magufuli na CCM walisema uongo kwa Watanzania kwa maneno na kwenye ilani yao kwamba eti katika kipindi cha miaka 5 watatoa milioni 50 50 kwa kila kijiji na kila mtaa. Kwa hiyo muongo ni nani? Magufuli, si ndio? Na kwa uongo huu peke yake na kwa utapeli huu peke yake wa CCM na Magufuli, tuna kila sababu ya kuadhibu tarehe 28 mwezi Oktoba kumchagua Tundu Lissu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli, huyu mgombea wa CCM, waliahidi kutoa laptop kwa walimu, laptop kwa wanafunzi. Uongo mtupu, utapeli mtupu. Sasa wamekwisha tutapeli na kutudanganya 2015. Leo wanakuja wanajinasibu eti wamekuja na kitabu kikubwa zaidi cha ilani. Uongo mtupu, utapeli mtupu. Tuwaadhibu tarehe 28 mwezi Oktoba kwa kumchagua Tundu Lissu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgombea huyu wa CCM mwaka 2015 waliahidi kwa idadi ajira kwa vijana wa Tanzania. Badala ya kuleta ajira kwa vijana, wameanza kupunguza ajira kwa vijana wa Tanzania. Tuna kila sababu vijana wa Tanzania tarehe 28 mwezi Oktoba kumpumzisha Magufuli na kuipumzisha CCM kwa kuiadhibu kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi Oktoba. Magufuli na CCM waliahidi kwamba katika hiki kipindi cha miaka 5 wataboresha maslahi ya watumishi wa umma, wataongeza mishahara, lakini miaka 5 imepita, ni uongo mtupu, utapeli mtupu, hakuna nyongeza hata ya shilingi moja. Kuna kila sababu tarehe 28 mwezi Oktoba kukomesha uongo huu, kukomesha utapeli huu. Yaani nikianza kuendelea kusema walioahidi kwa wafugaji, walioahidi kwa wakulima, nitamaliza muda muhimu sana wa Mheshimiwa Rais Tundu Lissu na makamu kueleza Watanzania nini ambacho Chadema tunakwenda kufanya Lissu akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu wa 2020. Lakini nihitimishe kwa ahadi moja ambayo ilikuwa kwenye kitabu cha ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
CCM iliwaahidi wa Tanzania na Magufuli alizunguka kila mahali kuahidi wa Tanzania kwamba akiingia kuchaguliwa kuwa rais 2015 CCM itaendeleza mchakato wa katiba mpya. Lakini alipoingia tu madarakani, kwa utapeli, kwa uongo, akawakana wa Tanzania kwamba CCM haijawahi kuahidi kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Tumesimama kwa niaba ya chama ili kukomesha utapeli huu, uongo huu wa Magufuli na CCM. Tarehe 28 mwezi Oktoba tumchague Tundu Lissu kuwa rais, na kwa uzoefu wake wa kisheria akiingia kwenye urais ndani ya siku 100 tu za kuingia Ikulu anaendeleza mchakato wa Tanzania kupata katiba mpya yenye kuzingatia maoni ya wananchi. Ndugu zangu, Magufuli amerudia tena jana Tabora kufuru yake ya kwamba ya kujiita eti yeye ni msema kweli na kufikia kiwango cha kutamka kwamba anataka tena urais eti ili hatimaye akienda mbinguni aende kuwa waziri wa malaika. Astaghfirullah. Viongozi wa dini, mmezisikia kwa mara nyingine kufuru za Magufuli. Kwa kufuru hizi kuna kila sababu ya kukataliwa, lakini Magufuli kuna kitu anakirudia rudia ambacho mimi nawaomba Watanzania iwe sababu ya ziada ya kumkataa yeye na CCM. Anaaminisha umma kwamba akichaguliwa rais mwingine mchakato wa maendeleo hautaendelea katika taifa letu. Anawaaminisha Watanzania kwamba yeye ndio ana funguo za uhai wa Tanzania. Ukisikiliza kauli zake hizi na ukisikiliza kauli za wazee wake wakina Mwinyi na wengine, kuna kila dalili kwamba huyu bwana ana dhamira. Tukikosea tu tukamwachia kaingia tena Ikulu, atakwenda kubadilisha katiba ili abaki madarakani miaka mingi zaidi. Sasa ili tusifike huko, tumwambie sasa Magufuli, sasa kuminywa utawala wa sheria, sasa kukataliwa mikutano ya hadhara, sasa kuminywa uhuru wa vyombo vya habari, sasa kudhalilishwa wanawake, sasa na sasa iwe basi kwa tarehe 28 mwezi Oktoba kumchagua Tundu Antipas Lissu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.